Mshaipata hii picha. Lilishtua nyoyo za waumini na lazima ishtue. Dada zetu, mama zetu na maninja yao na mahijabu yao wako kanisani, wanaombewa, wanapewa misaada, lazima ishtue. Waislamu wako wapi? Na yametokea hayo hapa kwetu Mombasa, na watu wote watakusikiliza mashehe watasema nini, na hata kule kutumiwa sisi hizi message maduati. Kwa upande mwingine, nyinyi ndio mashehe, tutakuwasikiliza mwatuambia nini kwenye hili? Hamuoni hii ni hatari? Sasa hili mimi nitakulijibu hivi. Jambo la kwanza, Waislamu, kuna kitu huitwa harb i'lami, vita vya kimitandao. Tuweni ni watu wa kufungua macho au tutachezewa kila siku. Vita hivi ni vita vikubwa sana. Harb i'lami ni vita vikubwa sana. Anayemiliki mtandao, anayemiliki media, yuamiliki kila kitu. Ile clip kule kusambazwa na kusambaa ni moja katika ajenda zao maadui zetu, kwa sababu ikienea kwa wengi itaonekaniwa kwa wengi na wengi, na mwisho itavunja watu moyo. Na ukweli wa mambo katika dunia hii ni kwamba kila leo watu wanasilimu, huu ndio ukweli. Kama utakuhakikisha sasa, rudi kwenye hiyo mitandao, fuatilizia mambo, pata habari kutoka kwa wahusika, utajua kwamba kweli jamaa wako kwenye hofu kubwa ya kuona sio Kenya, twazungumzia magharibi kwa ujumla, Amerika, Europe, watu wanaingia katika Uislamu kwa njia inatishia jamii zao. Huu ndio ukweli. Ama watu kwamba wanaingia kwenye Ukristo ama Uyahudi, hadha laysat haqiqatan, huu si ukweli. Lakini tumedanganyika na kitu kimoja Waislamu, na huu nitawaambia ni ukweli kidogo, huenda ukachoma, lakini ni ukweli. Sisi Waislamu, mmoja katika matatizo yetu, sisi hudanganyika sana na mavazi. Alishawahi kuja mtu akajitangaza yeye ni shekhe, amesoma dini, amesoma dunia, anataka kuanzisha mpangilio wa kukusanya pesa kwa njia ya halal, akidai mpaka hizi banki zinazoitwa za Kiislamu zote ni haramu. Watu wakamwamini 4 years basi tu kwa kuwa yuko saful awal kwenye sala na tasbihi mkononi na sijida na kanzu na kofia, watu wakamwamini wakampa pesa 90 na zaidi milioni. Baada ya miaka 4 alipotea, hajulikani yuko wapi. Sisi tukiona kanzu na mimi niwaulize, kuna mtu alilazimishwa kusilimu? Sasa watu wakiingia kanisani kwa imani zao wenyewe, sisi twashutuliwa nini na ninja ama na buibui ama na kanzu? Vazi letu ni vazi gani letu? Yake kuna mashehe kanzu nzuri na vilemba na hupanda mamimba na nyoyo zao kama Mayahudi, kama Mayahudi. Waweza kumuona mvuta bangi akaona yanayoendelea ulimwenguni akapiga kelele na yuko tayari kufa kwa ajili ya Mungu, na ukaona hiyo kanzu yako na kilemba chako juu ya mimbar yuwatetea hao Mayahudi. Haijalishi kwamba ataingia kanisani na buibui na nini, kwani haiwezekani kuwa imani zile zile. Basi mujarrad kwamba waliwachukua wanawake kadhaa, vaeni mabuibui na maninja, tuwashtue Islam tuonekane. Sote tuko Uswahilini bwana. Kuna Wakristo wamezaliwa ndani ya Uswahili, lugha yao ya Kiswahili, wamelelewa, wamekula viazi, wamekwenda misikitini, wamekwenda madarasa na ni Wakristo. So wakiingia kule kanisani, wameingia kwa dini yao, cha zaidi wamevesha mabuibui. Nyinyi mtakunambia wanaoomba mabarabarani hao na mabuibui na maninja, wafikiri ni Waislamu wote wale? Na wanaovaa makanzu wakituaibisha barabarani, wafikiri ni Waislamu wote wale? Waislamu tusiwe sisi hatujui vita tunavyopigwa. Kitu kidogo mkiona buibui bababaika, wameingia kwenye kanisa na mabuibui. Inshallah waingie na makanzu na mabuibui. Dini ya Kikristo itabaki dini ya Kikristo na Uislamu utabaki pale pale, na hawataweza kuuzima. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Hata kama watachukia, dini ambayo ni ya haki na ya kusambaa ulimwenguni ni ya Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam. Buibui, ninja, sijui nini amevaa, acha vae. Sasa twende kwa upande wa pili, twende kwa upande wa pili, niwageuze kidogo kwa akili zenu, twendeni kwengine huko.
Wawe ni Waislamu wameingia kanisani, nani wa kulaumiwa? Na itakuwa ni kwa sababu gani wameingia kwenye kanisa na maninja wakataka kuombewa? Kuna kipi watakipata kule wamekikosa msikitini? Mimi kwa fikira zangu inaweza kuwa njaa, na ikiwa ni njaa tutaacha kulaumiana sisi Waislamu? Iko wapi Baitul Mal? Dini yetu si dini ambayo ina nguzo inaitwa zaka. Zaka yatolewa itakiwavyo, wacha kutolewa itakiwavyo. Waislamu watoa zaka, na ikiwa zaka yatolewa, ipo mipangilio ya kutolewa zaka mpaka tuone misikiti yetu hakuna waombaji. Ikiwa matajiri wa Kiislamu wamekuwa mabakhili, ukimwendea tu na faili ya matatizo ya Muislamu atakunja uso kama umekuja kumuua. Na Mwenyezi Mungu atuambia lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sasa ikiwa wale watu wafa kwa njaa leo, ana mgonjwa hospitali atakiwa alipe 500,000 hana, ana mtoto yuamaliza form 4 mathalan ama university, amepungukiwa tu na vijipeni, Waislamu hawamsaidii mtoto yule, ataharibu masomo yake yote. Ana njaa na watoto wake, amekuja auctioneer amemtolea vyombo vyote, adaiwa kodi ya nyumba. Atakaposikiliza kuna kanisa kule, makasisi fulani na wazee fulani husaidia watu, akaenda kutafuta msaada wa kuzuia njaa yake, nani wa kulaumiwa? Kwani hilo haliwezekani? Wakawa wamekwenda kule kwa sababu ya njaa, ili iwe ni message kwenu nyinyi Waislamu kwamba mmeacha kuwasaidia wenzi wenu mpaka sasa wanakwenda kusaidiwa na wengine. Kitakachotokea msilaumu mtu. Mmewahi kujiuliza kwamba kuna watu waliosilimu walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yuwagawa zaka, yuwagawa, alitoa ngamia 100, ngamia thamani ya ngamia leo labda tuzungumzia kwenye 50,000 na 60 mpaka 100,000. Alitoa ngamia 100 akawapa tumbo moja tu la kabila fulani la Kiarabu. Watu wote walishangaa. Mtume alipoulizwa akasema, hawa watu ni wageni kwenye dini, njaa inaweza ikawatoa, na wapa hawa ngamia wajitegemee wasitoke kwenye Uislamu. Na ndio utaona katika wale idadi ya watu 8 wanaofaa kupewa zaka, kuna watu huitwa almuallafatu qulubuhum, watu ambao wamesilimu mwanzo mwanzo. Hawa wenzetu wanaokwenda makanisani haiwezi kuwa ni wale waliosilimu, imani zao hazijakita, hazijaiva, hawajaelewa, wakaenda tu kwa sababu ya njaa. Haya yote nawaambia, jawabu siitoi mimi, nataka tu tusiwe wazembe sisi kudanganyika. Kama ni kwa upande mwingine itakuwa ni urongo wao, ni vita vya kimidia ili watushtue sisi, kumbe wale ni Wakristo wenzao wamvaa mabuibui. Kwa upande mwingine wanaweza kuwa ni Waislamu, na itakuwa hii ni message kwa Waislamu, tusio mabakhili na tujipange vipi tutawaokoa ndugu zetu ama tutawakosa wengi. Hili lilikuwa ni la kwanza, bado dakika 10. La pili ambalo ni janga lingine ni hili la kidnapping au makidnapa hawa, la watu kushikwa, si watoto tena mpaka watu wazima. Kutoka tulifikiri ni rumors, lakini kumbe ni kweli, maana wamepatikaniwa mpaka wale ilitokea jaribio la kutaka kushikwa na Mungu akawaokoa. Hili limewashtua watu na limewajaza hofu watu na limeleta madhara makubwa, lakini hili lina watu ndio wahusika zaidi. Kila mwenye kitambulisho anayepiga kura, cha kwanza anachotaraji kwa serikali ni usalama wake. Meseji hii twairejesha kule kule kwa wenye uwezo na wanasiasa na viongozi. Hii meseji ni yao wao. Sisi sio tunaotakiwa kulinda usalama wao, wao ndio wanaotakiwa kulinda usalama wetu. Tuna haki ya kuuliza, mbona twaishi hatuna amani? Dini yetu ya Kiislamu yatuambia sisi misingi miwili katika nchi yoyote Basi ni mtu awe na amani, asiwe na hofu, na ashibe, asiwe na njaa. Liilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shitai was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Na muabudu Mungu wa nyumba hii al-Kaaba ambaye aliweza kuwapa amani wao wakaishi bila ya hofu na akawalisha wasiwe na njaa. Haya ndio mambo mawili, na ndiyo sunna ya Mungu kokote pale. Watu wakikosa amani hamna maisha, watu wakikosa chakula hamna maisha. Kina nani wanachukua dhamana baada ya Mungu katika nchi? Ni viongozi. Tutawauliza wao, mbona tumekosa usalama? Lilipokuja janga la korona, mangapi wameyafanya tulioyapenda na tusiyoyapenda? Misikiti tulifungiwa, Ramadhani yote watu waliswali na majumba, hakuna kuondewa tarawih, hakuna watu kuswali itakiwavyo wakashikana kama vile Mtume anavyotaka, na tukakubali yote, bali wakalazimisha na mashehe wajitokeze, bwana nyinyi muna sauti, zungumzeni. Tukatoka na watu wakatuona kwenye vyombo vya habari, tuwaambia Waislamu, tafadhalini vaeni mabarakoa, ekeni distance, osheni mikono. Shule zikafungwa shekhe, shule zikafungwa zote, watoto wako majumbani. Hofu ya janga ya jambo ambalo hatukuliona, na mpaka leo ukiniuliza siwezi kukuambia 100% ni kweli au ni urongo, mpaka leo nina shaka. Lakini kazi ilifanyika, serikali ilikuwa juu, pesa zilitoka, nini mbio basi, Waislamu waliingia vyama na vishindo. Je, la korona ambaye haonekani na mtoto wako baina ya kuwa na korona ama aibe usimuone, ipi hatari zaidi? Ipi janga? Mbona juhudi ile waliokuwa nao leo hatujaiona? Kama siku zile walitutaka sisi na tukatoka kwenye vyombo vya habari kuambia Waislamu, sisi leo tuwaambia nyinyi serikali, nyinyi serikali, ni wakati wenu tuwakumbushe, kama mlivyofanya kwenye korona, fanyeni kwenye janga hili. Na hatari sasa zaidi, ndugu zangu, kwa kuwa kila mtu ana hofu, wataanza kufa watu na tayari washaanza kufa watu innocent, sababu sasa tushajazwa na kama njama pia watuambie kwamba njama nyingine hii mmalizane. Maana sasa kila mwenye uadui na mtu kisingizio, huu ni kidnapper, ana chuki zake tu za ardhi, ana chuki zake sijui za mke na mume, atakwenda atamzingira yeye nini alikuwa kumfanya kidnap mtoto wangu, na yashatokea bara, yashatokea ya Kisauni hapa, yashatokea sehemu kadhaa, na yataendelea kutokea iwapo serikali haitoingilia kuliweka wazi hili jambo na kuweka security itakiwao au itakiwavyo katika kulinda wananchi wake. Leo tuko Afrika tumeingiliana sisi. Kesho waweza kumwona mtu tu mweusi kama makaa kamshika kitoto keupe, kumbe dada yake kaolewa na mzungu, aanza kushambuliwa auliwe, kumbe ni mjomba wake. Haya yote ni kwa sababu kazi haijafanyika. Serikali twaiambia tuna haki ya kuzungumza haya, wala si vita. Kuna mtu alaumiwe kwa kuitaka haki yake. Kwa hivyo hii message twairejesha kwao sisi na mashekhe, lazima tuzungumze, maduat. Message hii si ya watu wa Mtwapa, mimi nazungumza hapa na watu wote duniani. Mashekhe na maimamu, tusingoje kuja kuambiwa njoni museme. Tukiona lifaalo kukanywa tulikanye, tukiona lifaalo kuhimiza tuhimizaneni. Mbona imekuwa darasa zetu ngoja wakati wa ikhtilafu tu, kuandama kwa mwezi mfungo sita basi kila mmoja aonyeshe uhodari wa kumpinga mwenzake. Kuna yale ambayo ni ya muhimu, tunataka kusikia sauti, watu watoke na waseme na wakanye limaslahi al-umma al-islamia, kwa sababu ya masalih ya Uislamu na Waislamu. Na jambo la mwisho kumalizia, kumeibuka tena janga lingine, kwatakiwa kadhi mwanamke, wanawake wapewe nafasi ya ukadhi. Imekuwa ndio hadithi sasa katika i'lam, kwenye social media. Hii kadhia ni kadhia kwanza ya kielimu. Natamani ingekuwa hizi takhasusat kila mmoja azungumze kwenye lile ambalo ame specialize nalo. Wewe kama daktari ikija kwenye mambo haya, achia wahusika, achia wahusika.
Uwe ni msomi, uwe ni doktora, uwe nani, lakini ikifika masala ya kisheria na kuhitajika hapa wenye kuifahamu vizuri, qala Allah wa qala Rasulullah, shut your mouth, funga mdomo wako. Usijifanye wewe kila mahali wataka kuzungumza eti una cheo ama ni kiongozi. Usilolijua ulize wanaojua. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Masala haya ndugu zangu ni masala ya kisheria, wanazuoni wametofautiana. Qaulul jumhur, wanazuoni wametofautiana, lakini kauli ya wanawachuoni wategemewa wenye madhahib wanaokubalika, Imamu Shafi'i, Imamu Malik, Imamu Ahmad ibn Hanbal na baadhi ya watu katika Imamu Abu Hanifa wamelipinga mwanamke asiwe kadhi, wakatoa dalili kwenye Qur'ani na kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa si wakati wa kuyafafanua hayo, bali wakaja wakatoa na dalili za kiakili kuwa kadhi ina maana umekubali kuingilia kutatua kesi za watu. Mwanamke kwa maumbile yake hana moyo kuweza kuhimili husum na utesi wa watu. Mwanamke ni dhaifu, anaweza kuwa katika ada yake, akiipata ile ada mudi yake hubadilika mpaka mume na watoto majumbani wakakosa raha, wataka awe kadhi. Mwanamke hupatwa na mimba miezi 9, akawa yeye hupigana na tumbo lake licha kuangalia kesi za watu. Mwanamke aweza kuzaa siku 40, 60, 100, akawa yeye yuwavuja tu, yuko kwenye nifasi, hawezi kufanya lolote lingine. Vipi atakuwa kadhi? Kiakili tu yatosha, lakini hayo tu yawache. Mimi nitakuuliza tu, sisi Waislamu matatizo tulionayo hapa Kenya ni kwamba tumekosa kadhi mwanamke? Waislamu, hivi ni kweli Kenya sisi matatizo yetu ni kwamba tumekosa kadhi mwanamke? Basi nataka serikali ijue, kama watakujua shida zetu, tuna shida nyingi sana, ukosefu wa kazi. Haya ndio mzungumze. Mimi mtakumweka kadhi mwanamke sipaka watu waoana kwanza. Pesa za kuoana hatuna sisi. Ikiwa hali hii tulionao sisi, nimezungumza mada mimi kuzungumza vilio vya wanaume na matatizo wanayopata majumbani na vilio vya wanawake wanavyoteswa na wanaume. Kadhi huyu wetu tuliye naye na makadhi wote na ofisi ya kadhi, bado kuna mambo kule twataka yarekebishwe. Nyinyi mwajua leo ukapelekwa kwa kadhi wewe na jambo lolote la ndoa, la talaka, jambo la kisheria, ukisema sitaki kuhukumiwa na kadhi, nitaka koti kuu, kadhi hawezi kukufanya lolote. Ni haki. Sasa kama wewe mwanamume una haki yako, haki uliopewa na Mungu na dini, mwanamke akukanyagie, ukimpeleka kwa kadhi, mwanamke aseme nafungua file koti kuu, sitaki kuhukumiwa na kadhi, huna budi wewe mwanamume ufuate anavyotaka mwanamke. Serikali imempa hiyo nafasi. Kama kuna mambo tunataka yarekebishwe, tunataka serikali irekebishe hapo, ili kadhi apate nguvu za kisawa sawa za kuweza kuhukumia watu wake kwenye hayo hayo mliompa ya talaka na ndoa na urathi, lakini iwe ni Kiislamu. Akishakupitisha yeye amepitisha. Hata mtu akitaka kwenda kotini, koti kuu, aambiwe no. Na hatari ambao Waislamu hawajui, anapokataa Muislamu hukumu ya kadhi akasema ataka koti kuu, ni moja katika ukafiri, kwa sababu ataka kuhukumiwa na kanuni za kitwaghuti. Sasa hayo ndio ya kufaa, hao ndio yafaa yazungumzwe. Matatizo tulionayo Waislamu ni mengi, mambo tunaotamani yarekebishwe ni mengi. Watakutuongezea tena lengine, tundu ni 10, watakuongeza tundu ya 11. Hawa wanawake wamekuwa makadhi, haya salama iko wapi? Badala ya kuacha sisi, tutafanyaje? Tutaachwa sisi. Mnao habari hiyo? Mimi nishamaliza. Nawakumbusha tu jamani, tuko kwenye tarehe 29. Wengine wataangalia mwezi leo, wengine wataangalia mwezi kesho. Twaingiliwa na mwezi mwingine mtakatifu wa mfungo tatu, na mwezi huu una siku 10 tukufu, walfajri wa layalin ashr. Sitaki kurefusha khutba, nawaambia tu siku hizi kufanya ibada kushinda jihad fi sabilillah. Kwa ufupi, siku hizi kufanya ibada yoyote kwa mafundisho ya Mtume hushinda hata kwenda jihad.
Tujitahidini kwa kuswali sana, qiyamul layl, dhikr, kufunga, na tujiepushe na maasiya. Na kuna siku itakuja ya 9, siku ya Arafa, ile siku moja peke yake ukiifunga utasamehewa madhambi yako miaka mingapi? Miaka miwili. Tujitahidi.